TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Wa mimman udhiba fillah, na miongoni mwa wale walioadhibiwa kwa ajili ya Allah, wakaadhibiwa kwa sababu ya kumuamini Allah na kumuamini Muhammad na kuukubali Uislamu na kufuata ratiba za Uislamu na maelekezo ya Uislamu. Imraatun tusamma Zanira, ni mwanamama, Mwenyezi Mungu amridhie. Mama huyu alikuwa ni mama anayeitwa jina lake Zanira. Mama huyu jina lake aliitwa Zanira. Huyu mama baada ya kupata maelekezo na kupata mafundisho na kupata ujumbe aliyokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallama, faamanat, bila shaka aliamini, akamuamini Allah tabaraka wa taala, na akamuamini Mtume kuwa ni mtume wa Allah, na akauamini Uislamu kuwa ndio muongozo na ndiyo dini. Yaliyotokea, udhibat fillahi hatta umiyat, aliadhibiwa mama huyu, aliadhibiwa kwa sababu ya kumwamini Allah. Mama huyu aliadhibiwa kwa sababu ya kumwamini Mtume. Mama huyu aliadhibiwa kwa sababu ya kuufuata Uislamu. Kwa ukali wa adhabu aliyoadhibiwa mpaka macho yake yakawa kipofu. Mama alikuwa naona, lakini kwa ukali wa adhabu, kwa ukali wa kipigo alichokuwa anapigwa, kwa ukali wa vitisho alivyokuwa anafanyiwa, kwa ukali wa namna adhabu mbalimbali aliyokuwa analetewa, mama mpaka kafikia kuwa kipofu. Zanira radhiyallahu anha, mama huyu Zanira, Mwenyezi Mungu amridhie, aliadhibiwa, akapata shida, akapata misukosuko, akapata mabalaa, na yote haya alifanyiwa ili aukane Uislamu, aabudu masanamu, aepukane na maelekezo ya Mtume, aache kumwamini Mtume. Falam yazidaha dhalika illa imanan, na adhabu hiyo aliyokuwa anaadhibiwa haikumzidishia jambo lolote isipokuwa ilimzidishia imani ya kuendelea kumwabudu Allah na kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Watazame masahaba wa Mtume radhiyallahu anhum wa radu anhu, Mwenyezi Mungu waridhie na wao pia wamridhie Allah, na Allah pia amekwisha waridhia. Sisi tunawatakia rehma, Mwenyezi Mungu awaridhie na wao pia wamemridhia Allah na Allah amewaridhia. Hawa sio watu wa kawaida, hawakuwa watu wa kawaida. Wanapewa kipigo, wanapewa adhabu, wanaanikwa kwenye jua, wanafanyiwa vitu aina mbalimbali, mali zao zinaporwa. Badala ya kukatika nguvu, ndiyo nguvu zinazidi. Leo Muislamu akisakamwa kidogo kwa ajili ya dini na msimamo aliokuwa nao anafika anauacha. Leo Muislamu akitishwa tu, kama alikuwa na ndevu, akienda kuomba kazi akaambiwa usiponyoa ndevu basi kazi unanyimwa, pale pale ananyoa ndevu. Muislamu wa leo anatishwa kidogo, wewe ni mtu unavaa kisuna, hayo mambo ya suna suna hapa usileti, na ukiyaleta unafukuzwa kazi. Pale pale mtu anafika anabadilika kwa dakika. Alikuwa anavaa kisuna, alikuwa anavaa kisheria, unamuona mtu anabadilika. Kama ni mwanaume anaanza kuvaa suruali na ziburuta emo, kama ni mwanamke alikuwa anavaa hijabu, kama ni mwanamke alikuwa anavaa shariati. Kwa sababu tu ya dunia, kwa sababu ya kutishwa, pale pale unafika unamuona anabadilika. Mama anaanza kuvaa mavazi ya Kiyahudi, mama anaanza kuvaa mavazi ya Kinaswara. Dada unamuona barabarani, nywele alikuwa anajitandia, mara zinakuwa wazi. Alikuwa anavaa kisheria, sheria yote anatoa. Ukimuuliza anakwambia ni masharti niliyopewa kazini. Unaona maisha ya leo yalivyo. Hebu watazame maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, wao hawakutishwa, wao wameadhibiwa. Wewe unatishwa.
Wewe unatishwa, kutishwa tu unafika unavua Uislamu wako wote uliokuwa nao. Kutishwa tu unafika unavua itikadi yote uliokuwa nayo. Ulikuwa na itikadi nzuri ya Kiislamu, sababu ya kukutisha mambo ya kidunia ambao ni kazi ambayo kama Allah amekuandikia utaipata, sio lazima utumike hapo hapo, na sehemu nyingine unaweza ukatumika. Wengine wanatishwa bwana, hapa mambo ya kuswali swali hakuna, Muislamu anaacha kusali. Sababu ya nini? Ya mambo ya dunia. Lakini maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama wanaadhibiwa, wanapigwa, wanachomwa, wanafanyiwa mambo aina mbalimbali. Adhabu hizo haziwazidishi chochote isipokuwa kumwamini Allah tabaraka wa taala. Mmojawapo ni huyu mama Zanira radhiyallahu anha. Huyu mama Zanira kaadhibiwa, akapewa adhabu aina mbalimbali kwa ukali wa adhabu na shida ya adhabu na uzito wa adhabu, mpaka mama macho yake yakapofoka, akawa haoni, wakati mwanzo alikuwa anaona. Wala adhabu hii haikumzidishia lolote isipokuwa ilimpa ithbat na ikampatia nguvu na ikampatia uimara wa kuendelea kumwabudu Allah tabaraka wa taala, kuendelea kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallama, kuendelea kufuata maelekezo ya Uislamu.